Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-akhyar wa miftah bab al-yasar sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Alhamdulillah, tumekusanyika hapa kwa ajili ya hauli ya wanazuoni watano, na kama tulivyotangulia kunena kwenye hauli zilizopita kuwa kutanganya hauli hizi ni kwa sababu ya kuwa wanazuoni ni wingi na huwa siku zao zimekaribiana. Hawa ambao tumewakusanya wote ima ni mwezi wa mfungo tisia au ni mwisho mwisho wa mwezi wa mfungo saba, na kuwakusanya wote kueleza mmoja baada ya mwingine bitafsiri, kwa hakika yataikana muda mrefu sana, muda ambao usiopungua saa moja. Lakini kwa sababu ya kutabaruku na kueleza kiujumla mambo walioyafanya ili iwe ni mafundisho kwetu sisi. Ama mtu akitaka tafsiri, basi walillahi alhamd, Alwalid Al-Allama Sheikh Bahassan ametufanyia kazi kuwa nyepesi kwa kuwakusanya wanazuoni hao wetu wote kwenye kitabu kimoja, Ar-Riyadh baina madhihi wa hadhirihi. Kwa hivyo mtu akitaka kujua amezaliwa lini mwanachuoni huyu, amekufa lini, wanafunzi wake ni kina nani, basi akikipitia hiko kitabu itakuwa yamtosheleza. Ama tukielezea kwa ufupi kwa ujumla hawa wanazuoni watano, utakuwa utaona kuwa ni wanazuoni ambao kwamba hawakusomesha tu, bali walisomesha na wakafanya maendeleo mengine, walisomesha na wakafanya khidma zingine. Wa kwanza ni Al-Habib Aidarus bin Habib Saleh bin Ali Jamalillayl. Huyo kando kuwa alikuwa ni mwanachuoni, lakini pia alifanya khidma ya msikiti na khidma ya jamii. Ndio aliojenga rubati hii ya Riyadha, na ndio aliojenga kuba la msikiti huu wa Riyadha, na pia ndio alikuwa ni msimamizi wa idara ya Riyadha kiujumla. Mambo yote ya Riyadha yeye ndio alikuwa akisimamia, kando na kusaidia wajane na mayatima na kusaidia wasiojiweza. Wa pili ni Al-Habib Said Omar Al-Aidid. Huyo kando alikuwa ni mwanachuoni na pia alikuwa ni imamu. Imamu kimaana ya imamu, alikuwa akiswalisha hapa msikiti wa Riyadha baada ya kuwa ametoka katika Moi wa Zanzibar, akaya hapa Amu, akawa ni imamu wa msikiti wa Riyadha na pia akawa ni khatibu, na ilikuwa ndiyo mwalimu mkubwa wa Al-Qur'an Al-Karim. Amesomesha wazee wengi wa Riyadha kusoma Qur'an. Watatu ni Al-Habib Said Muhammad bin Said Ahmad Badawi, maarufu Sharif Dini. Pia naye alikuwa ni mwanachuoni, amesoma kwa wazee wake, akasoma kwa mashekhe waliokuwa Amu, na pia alihudumikia jamii kwa kipawa chake cha utabibu. Baada ya kuwa amesoma utabibu na ule utabibu ukamkubali, akawa ni tabibu bingwa katika moyo wa Amu, basi akawa ile kazi ya utabibu haifanyi ndio kazi ya kipato zaidi kuliko kuwa ni kazi ya kusaidia jamii. Akasaidia watu tofauti tofauti walikuwa wagonjwa, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu wakapata matibabu kupitia kwenye mikono yake. Wanne ni Al-Habib Sharif Hussein bin Ahmad Badawi, maarufu Sharif Hussein Badawi. Huyo kando naye kuwa alikuwa ni mwanachuoni, amesoma kwa wazee wake na ndugu zake wakubwa, na amesoma kwa wanazuoni walikuwa Amu na nje ya Amu.
Pia kwa kipaji chake Mwenyezi Mungu alichompa cha sauti mzuri, basi akaitumia kipaji hiko kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwa kutoa kasaid tofauti tofauti ambazo zatoa mafundisho, kwa kurekodi nyiradi tofauti tofauti na dua, zikawa imeenea ile sauti yake, ikawa yawafundisha watu namna ya kumsifu Mtume na namna ya kutoa uradi na namna ya kusoma Qur'ani na namna ya kusoma dua. Wa mwisho ni Sheikh Ramadhan Sungu. Huyu alitolea akaya katika moyo wa Amu huno, akasoma riadha, akawa kotini ya Al-Habib Idarus, na wakati ono mudiri alikuwa ni Al-Habib Muhammad Bahasan, akasoma tini yao mpaka akawa mwanachuoni, kisha akarudi kwao Tanzania akaeneza elimu. Na kando na kusomesha, pia naye aliitolea kuhudumikia jamii, aliinua ule moyo aliokuweko, moyo wa Masange kiuchumi, ikawa wanafunzi wake wasoma elimu ya dini na pia awafundisha masala ya ukulima, awafundisha masala ya kuhifadhi mazingira na masala ya ufugaji hayawani. Yote hayo ikasababisha kuwa ule moyo wa Masange uwe umenawirika kielimu na pia umenawirika kimasala ya uchumi na biashara. Kwa hivyo hao wote watano tupata mingi sana, lau kama tutasoma maisha yao bitafsiri, basi tutapata mingi sana ya kuifundisha namna gani atakikana sisi tuishi kama wanafunzi na kama walimu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna mitume walivyopita, namna walivyokuwa mitume kabla yake, kisha mwisho akamwambia ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muhtadi, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Kwa hivyo kwa uongozi wao na wewe wafuate, kuwa kama wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuata mpaka akawashinda, akawa ni zaidi yao. Kwa hivyo na sisi tukitaka kupata ukubwa katika hunu ulimwengu na kutaka kufaulu katika hunu ulimwengu na kesho akhera, ni kuwa tupige matumaini ya kuwa tufanye zaidi yao, ili angalau tukikosa kosa basi tuwe kama wao, na tukikosa zaidi basi iwe tumewakaribia wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutilie taufiki kwa baraka za wanazuoni hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu, atunufaishe, atupe kila la kheri katika maisha yetu, atujalie rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sasa tasimama, tumuomba simame Ustadh Talib Mubarak Hadi, mudiri wa Madrasatul Badr, atuelezee, atutilie taaliki kwa haya tulioeleza, na kwa sababu muda ni mfupi na yeye mwenyewe ni muyuzi zaidi, atayua namna ya kututilia taaliki na pale tulipokosea ataturekebisha. Na pia hapa ambaye mimi niko upande wake wa kuvuli, tunaye mgeni Sheikh Jabir. Huyu ni katika mashekhe wa Zanzibar, amekuja kutufanyia ziara, kututembelea. Kwa hivyo tutambua uwepo wake. Mwenyezi Mungu ambariki na yale aliyokuwa kuyatukua kwetu sisi, basi Mwenyezi Mungu amtakabalie na sisi inshallah tunufaike kutoka kwake yeye, kwa sababu hadha riyadhu wa hadhihi anharuhu tajri fayashrabu adbaha umaruhu nala almuqimu bihi nihayata qasdihi wa kadhaka nala muradahum zuwaru. Inshallah, tafadhal mudir Ustaz Talib Mubarak Hadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna la kuongezwa isipokuwa ni imtithali amri, kwamba Said Sheikh Bahsan ametaka na mimi nizungumze, basi na mimi pia tabaruku kuta dhikri salihina tanzilu rahmat.
Huyu ndio Habib Saleh rahmatullahi alayhi, kama alonena Habib al-Habshi kwamba na Mungu amemruzuku baada ya kwamba akamsifu yeye kwa adabu, kwa kuitolea kwake, kwa kumpenda yeye, kisha akanena amemruzuku na auladi nujaba. Kwa sababu hiyo wane Habib Saleh walioka na wajukuu wake wote wameitumikia riadha na wameitumikia dini umuman Kenya na maeneo yote mengine waliokwenda, kwa baraka ya dua ya Habib al-Habshi alimwombea Habib Saleh. Mwenye Badawi kana kazi yake Habib Aidarusi, Mungu alimruzuku Habib Saleh, Habib Ahmad Badawi na Habib Aidarus, wote wakaifanisha riadha kwa namna ya ajabu. Huyu akawa uko ndani ya msikiti husomesha, huyu akawa humakinisha mwenye Badawi asomeshe, nao kuwasimamia vijana na kufanisha msikiti na kuisimamia riadha nzima. Na hasa alipokufa mwenye Badawi akamruzuku ikawa ile riadha na vijana za riadha na viukuu za riadha wote kama wote ni vijana aliowazaa yeye, na dori la mwenye Idarusi na wayukuni hawa mwenye dini ambao Mwenyezi Mungu naye akamruzuku kipawa chake mbali, alikuwa ni hodari katika ilmu na amesomesha, lakini zaidi ameitumikia riadha kwa njia dawa, na Mungu alimpa kipawa, alikuwa ni khatibu, mzungumzaji mzuri na ambao mukhtasaru mufidi, akizungumza hazungumzi kwa urefu, lakini maneno yake ni tamu, na alikuwa ni tabibu hodari daraja ya mwisho na aliyetanaha kubwa, na wakati wake ndio aliweka haraka ya kutaka kusaidia Falastini. Basi na Said Hussein Al-Habib Hussein, na kama tulivyoeleza Habib Omar Al-Aididi, huyu kitu kikubwa alifanisha riadha, naye alifanisha kwa madhari yake. Alikuwa ni Mungu alimpa utisho wa sura na jamali, akamruzuku na kipawa cha sauti zote, akawahifanisha riadha hapa na akaifanisha riadha mpaka Somalia. Yeye ndio alikiongoza ile rifqa ya msafara ya kusoma maulidi mpaka Somalia, na ndio walioleta watu wa huku kuwaleta huku. Ni mmoja ni aila ya Basakuti, alikuwa yeye ni mmoja, ni mzee wao, ni mwalimu wao, na akaifanisha riadha na Habib Saleh, na ikamfanisha, akamkusanyia, akampa binti yake na mwalimu Nana. Hawa wanawake wawili ndio waliokusanyika wote, wakawa wamesaidia riadha, wameifanisha kwa daraja kubwa. Na Habib Hussein Badawi julikana naye amesomesha riadha, amesomesha Najahi, amesomesha, ameifanisha Tanzania, ameifanisha Uganda, kila mahala amezokwenda. Kama tulivyoambiwa, na kipawa chake cha sauti ni kimoya kinachofanya dawa kwa ukubwa sana. Kwa haya ndiyo machache ya hauli ya yeo, namna alikuwa yamezikusanya watu muhimu kama hawa, na imeweza kuelezwa mukhtasari, lakini yote ni mukhtasari ambao kwamba una muhimu sana tutakatufuatie. Hizi huwa ni ndia ya kukumbusha sisi kama talabatul ilmi kwamba hawa ni watu wamezofanya kazi, na sisi tumekuya tukitaka kuwa na sisi tufuate kama namna waliofuata wao, yo wakaotaya, na sisi tukibidiisha tutataya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeghafilika kuwa Sheikh Jabir Al-Farsi kutoka Zanzibar amefuatana na mgeni pia anaitwa, ambaye ni mwanafunzi wake au mgeni mwenzani wake, Jibril bin Musa. Jibril bin Musa ni kutoka Burundi, na hapa tunao wanafunzi kutoka Burundi ambao takriban idadi yao ni 9. Hebu wasimame Jibril waone wale wanafunzi kutoka Burundi. Kwa hivyo mtafahamiana inshallah kama ni kutoka Ngozi au Nyanza au Lubumbashi. Sawa. Alhamdulillah, sasa ni dua Ami Said Abdurrahman.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آثرنا برحمتك وجودك وكرمك لا ما قرأناه من القرآن العظيم. أوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأمامنا وبعدنا وأزواجنا وبناتنا وأشخاص المعلمين وأصحابنا وأزواجنا وأحبابنا وأهل وباقنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأحسن إليه ومن حاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى روح اجتمعنا بسببهم أولئك المرحوم. اللهم أصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أصل إليهم ثواب، اللهم أصل إليهم واجعل ثواب ذلك في الدار الجميع من النار، واغفر لهم وفقدنا لهم واغفر لهم وارحمهم واجمعنا